Vipi ndugu yangu, kwanza mpaka sasa hivi wewe unaendeleaje?
Kaka, mimi niweze kusema kwamba maendeleo yangu naona bado yako vile vile. Lakini cha kushangaza, jana mimi nilienda nyumbani kwangu kwa mke wangu mkubwa. Nimeenda kule na nimejaribu kufanya hili zoezi, kaka, huwezi amini, nimefanikiwa kwa 100%
Kabisa?
Kabisa kaka, huwezi amini, yani hata mimi mwenyewe yani nimejishangaa. Lakini mimi naona kaka, huyu mwanamke ambao umenichagulia katika hichi kijiji chenu atakuwa na matatizo tu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hivi vitu vipo sawa. Fanya kitu kimoja, kama umefikia hayo, mimi nilijaribu kuhangaika hangaika, nimeelekezwa dawa hii hapa, na kuna mtu alikuwa na tatizo kama lako ilimsaidia. Kwa hiyo nakuomba chukua hii dawa, nenda ukaitumie. Dawa hii utaichemsha siku 5. Unahakikisha inatoka povu kabisa. Unakunywa nusu kikombe asubuhi kabla hujakula kitu na usiku kabla ya kulala. Na si wewe peke yako, ule unywe wewe na shemeji.
Kaka, hivi unaamini kweli mimi hiyo dawa itakuja kunisaidia? Mimi mbona mambo hayo siyaamini.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mimi hichi kijiji nakijua. Huu ni husda tu. Yaani wewe kumpata yule mwanamke imekuwa husda, na haiwezekani mimi nikuchagulie wewe mwanamke alafu baadaye yaje yatokee haya, haiwezekani. Kwa ni watu ambao wameleta husda na chuki na choyo, na ndio maana wameamua kuyafanya haya yote. Huu ni mchezo tu umechezewa ndugu yangu, mdogo mdogo tu. Kwa mimi nikuondoe hofu katika hili, mimi naamini utafanikiwa.
Haya, sawa.
Wewe jitahidi, na kitu cha msingi mimi nikwambie, tupo pamoja na tuendelee kumuomba Mungu, hayo yatakaa sawa. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, hivi vitu ni vya kawaida sana. Pia unatakiwa uwe na imani.
Sawa kaka, mimi nitajaribu kutumia. Shemeji.
Shemeji. Za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Safi za nyumbani.
Salama, tusijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu.
Haya, safari za wapi tena?
Naenda hivi kule bondeni, kuna sehemu naenda mara moja.
Haya, hata hivyo mimi nilikuwa naelekea nyumbani.
Sawa. Ila shemeji, nashukuru sana kukutana na wewe. Shemeji, mimi nilikuwa na shida.
Mbona sasa haya mengine tena shemeji? Matatizo gani haya?
Shemeji, mimi nina matatizo makubwa. Na wewe ndio unaweza ukanisaidia haya matatizo.
Shemeji, nisikilize. Kwa haya matatizo niliyokuwa nayo mwenyewe ni matatizo tosha. Sasa unavyosema kwamba matatizo hayo mimi naweza nikakusaidia, ni matatizo gani hayo?
Shemeji, mimi na imani matatizo yangu unaweza ukanisaidia. Kwa sababu matatizo yangu mimi hayahitaji pesa, hayahitaji gari, wala hayahitaji chochote cha thamani katika huu ulimwengu. Matatizo yangu ni wewe kukubali tatizo.
Sawa, kama nitakuwa na uwezo nalo nitakusaidia, lakini kama nitashindwa shemeji yangu utanisamehe sana.
Unaniahidi?
Nimeshakuahidi. Kama nitakuwa na uwezo nalo nitakusaidia shemeji yangu. Wewe ni shemeji yangu, kwa nini nishindwe kukusaidia?
Kiukweli mimi tangu mara ya kwanza nakuona nilivutiwa sana na wewe. Shemeji, mimi nakupenda.
Unanipenda? Unamaanisha nini kusema unanipenda?
Shemeji, wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima. Shemeji yangu, kwa kweli tangu mara ya kwanza nakuona nilivutiwa sana na wewe, na nahisi pia Asma sio chaguo lako. Asma kwanza bado hajakuwa, haelewi chochote katika huu ulimwengu.
Kwa hiyo kama Asma ni mdogo ndo unataka kutumia nafasi hiyo ya udogo wake ili kuweza kumnyanyasa na kumsaliti? Eh? Shemeji yangu, mbona unashindwa kujiheshimu? Eh?
Hata kama ni mdogo, yule ni mke wangu na atabaki kuwa mke wangu na nampenda. Tafadhali, naomba tuheshimiane.
Shemeji, heshima ninayo na nakuheshimu sana, lakini hizi ni hisia.
Mimi nisikilize, sawa? Naomba tuendelee kuheshimiana. Na kuheshimu sana shemeji yangu. Na naomba uniendelee kuniheshimu. Mimi ni shemeji yako, nimemuoa mdogo wako. Kwa nini unashindwa kuniheshimu? Eh? Hivi mimi leo nakuja kutembea na wewe, jamii au wanakijiji wote mimi wananifikiriaje? Au nitaonekana vipi katika hichi kijiji? Na mimi nina wake hawa wawili. Wake zangu wananitosha sana. Wananitosha sana katika moyo wangu. Yaani kwenye swala la mapenzi mimi tayari nimeshafunga. Naomba tuheshimiane shemeji yangu. Hebu jaribu kuwa na heshima.
Shemeji, nisikilize basi.
Hapana, naomba niache. Vipi, mbona kama unaonekana ni mtu ambaye una mawazo hivi? Una matatizo gani?
Ina maana wewe hujui kinachoendelea hapa. Au unaridhishwa sana na hii hali eh?
Asma, mbona kama umekasirika hivi? Umekasirishwa na nini?
Kwa shida wewe hujui. Kwa hiyo hali ya hapa nyumbani wewe unaridhika nayo. Ya kila siku humu ndani wewe unaridhika nayo kabisa? Mpaka unaniuliza mimi shida ni ipi?
Mbona mke wangu, hata mimi hili swala linaninyima raha, eh? Hebu fikiria, mimi naanzaje kuwa na furaha toka tumeanza fungate mpaka sasa hakuna lolote lile ambalo linafanyika. Eh? Hivi unafikiri mimi nitakaje na furaha, nitakuwaje na furaha? Naishi vipi mimi? Maana hata mimi natoka naenda nahangaika ili kutatua hili tatizo. Shida iko wapi?
Hivi ungekuwa wewe kabisa unaumia kabisa, ungekuwa unaumia kama ambavyo mimi ninaumia. Ungekuwa hivyo wewe. Ungekuwa hivyo kabisa una relax, yani hauna hata habari yani. Unaenda kwa mke wako, unarudi, unaenda, unarudi. Kwa hiyo unaniona mimi hapa kama vile umenileta kama vile sanamu nimekaa yani. Nipo kwa ajili ya kuchekesha watu.
Asma, nisikilize mke wangu. Mimi siwezi kuulizika. Hata mimi naumia kwa sababu nipo nje ya malengo yangu ambayo nimejiwekea kwako. Mimi naumia sana na hili swala. Usinione hivyo mimi. Kwani mke wangu unakuwa unakasirika? Hasa wewe unaponikasirikia mimi, unafikiri unaleta taswira gani? Eh? Kwa sababu hili swala ni ya kwangu mimi na wewe kukaa kulizungumza na kutafakari tunalifanyaje, tunalimaliza vipi?
Tatizo langu mimi na wewe? Tatizo langu mimi na wewe kivipi? Usema tatizo lako kwako wewe na mke wako. Usiniambie tatizo langu mimi na wewe. Mimi nahusika nini katika matatizo hayo? Yaani wewe matatizo yote ni mke wako ndio ambaye anasababisha. Unasema tatizo langu mimi na wewe? Mimi na tatizo gani?
Yaani matatizo haya ni ya kwangu mimi na mke wangu. Asma, nisikilize. Sawa? Yule sawa ni mke wangu na wewe utabaki kuwa mke wangu. Mke wangu mimi hawezi kuhusika katika matatizo yangu mimi na wewe. Wewe ni mke wangu, natambua hilo, na yeye atabaki kuwa ni mke wangu. Kwa nini unakuwa na fikra potofu? Kitu ambacho wewe ukijui. Mke wangu mimi ndo ananishauri mimi nije kutafuta mke. Nije kutafuta mke, eh? Niweze kuwa mke wa pili. Hivi kweli mke wangu mimi anaweza kufanyia kitu cha ajabu?
Kwa hiyo unataka nimwamini mke wako? Yaani mke mwenzangu nimwamini. Kwa asiwezi kwa sababu gani? Yule ni mke mwenza na atabaki kuwa mke mwenza tu. Lazima anifanyie mimi figisu ili mimi niondoke katika hii ndoa. Ndio anavyotaka.
Asma, Asma, naomba unisikilize, sawa? Una nini wewe, eh? Hivi hizi fikra potofu umezipata wapi? Eh? Nakuuliza wewe, hizi fikra potofu umezipata wapi? Mke wangu mimi kama angekuwa si mtu mzuri kwako, asingeniruhusu mimi nije nikuoe. Mke wangu amejitoa kwako. Eh? Ameniheshimu, amenipa baraka zote kwako, mimi nimejitoa kuja kwako kuja kukuoa. Mke wangu hawezi kuwa mbaya kwako abadan.
Kwa hiyo yeye ni mke bora sana kuliko mimi, si ndio?
Asma, nisikilize, sawa? Sina maana hiyo mimi, wala simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mke wangu kama angekuwa ni mtu mbaya, basi mimi asingeniruhusu nije kukuoa wewe. Sawa? Mke wangu hawezi kufanya hivyo. Wewe umepata wapi hizi tabia? Eh? Leo una nini kwani? Yaani nafikia hatua sikuelewi, haya mawazo hata sijui yanatokana na nini. Sasa nisikilize. Yule ni mke wangu na wewe pia ni mke wangu. Na mtabaki kuwa ni wake zangu. Na mke wangu mimi hawezi kukufanyia wewe ubaya hata siku moja. Na kuanzia leo sihitaji kusikia hizi habari katika hii nyumba. Sihitaji kusikia. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Baki mwenyewe na upumbavu wako hapa.
Hakuna fungate hakuna fungate.
Karibu.
Asante mganga. Mganga, mimi hapa nina shida.
Ndio.
Nahitaji sana msaada wako. Yaani mimi hapa nimeolewa. Yaani ndoa yangu mpya kabisa. Bado kabisa ndo kwanza nimeolewa. Lakini sasa kuna tatizo.
Sawa.
Yaani tatizo kwamba hata siku moja sijawahi kushare na mume wangu kitu chochote. Hata mara hii moja sijawahi. Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Mimi naipenda sana ndoa yangu. Namshukuru Mungu kupata mume, yani nimestirika. Lakini sasa hilo ndo tatizo, nitaishije mganga, nisaidie na kuomba. Alafu kuna kitu nahisi ananifanyia hivyo mke mwenzangu, kwa sababu sisi tuko wawili, mimi na mke mwenzangu. Kwa hiyo ndo ananiloga mimi. Mganga nisaidie na kuomba, nataka mimi yule niachike, mimi sipo tayari kwa kweli.
Sawa. Sawa sawa. Sasa nikwambie kitu. Sawa? Huyo mke mwenzio hajakufanyia ubaya wowote.
Kumbe nani mganga?
Wewe mabaya umefanyiwa wewe na mumeo, lakini sio na mke mwenzio. Sasa kinachotakiwa, kamshauri mumeo, muelekeze, mwambie aje hapa, uje naye hapo, ndo nitakapokusaidia ni shida yenu. Nabidi muje wote. Kama atakataa, haina haja ya kurudi, yaani litashindikana hilo jambo. Haitakiwi uwe peke yako, uje na mumeo, fanya juu chini.
Sawa mganga, nitajitahidi kuja naye, lakini tafadhali usiache kunisaidia. Nina shida mganga, nisaidie mimi.
Yani akikubali kufika hapa, mimi nitawasaidia, lakini usifikirie kuwa mke mwenzio ndio aliyekufanyia ubaya huo.
Yaani
Hakuna. Sawa sawa. Unaweza ukaenda.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu, karibu. Aha, Bwana Majaliwa.
Ah, brother.
Vipi ndugu yangu?
Safi, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu. Karibu, pita ndani.
Hapana.
Ah, pita ndani tuzungumze.
Hapana kaka, mimi hapa kuna nitosha sana. Kaka, naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Ile dawa ambayo umenipa kiukweli naweza nikusema kwamba haijanisaidia. Na licha tu kwamba haijanisaidia, naona badala ya kutibu tatizo ndio imezidi kabisa kutibu tatizo. Kiukweli kaka, inafikia hatua naishiwa mawazo. Akili yangu naona kabisa yani Mimi naona nimeshindwa kaka. Nimeshindwa kuvumilia. Mimi naona huyu mwanamke nichukue maamuzi ya kumwacha tu.
Ndugu yangu, hivi unavyojua wewe solution ya ndoa ni kutoa talaka. Unajua hichi unachokizungumza paka malaika wako anakusikia, paka miti na ardhi inakusikia. Sikia nikwambie, mara ya kwanza nilikwambia neno moja tu, dawa sio chai ndugu yangu. Ukisema ukiweka sasa hivi na sasa hivi itakuwa imekolea. Kwa hiyo unashindwa kuvumilia kwa mitihani na changamoto hizi zilizotokea.
Kaka, nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini sana. Wewe unajua fika huyu mwanamke mimi nimemuoa kwa sababu gani? Unajua kama mke wangu mimi ana matatizo ya kupata mtoto. Ndio maana nimechukua maamuzi ya kumuoa mwanamke ili anipatie mtoto. Sasa badala ya kuanza kunipatia mtoto, anaanza kunipatia matatizo mengine katika familia. Hivi toka nimemuoa huyu mwanamke, nina furaha gani mimi na fungate yangu? Eh? Hata siku moja sijawahi kufurahia tendo. Sasa hapa nahangaikia kutafuta mtoto au nianze kuhangaikia tena kwanza kutafuta furaha katika ndoa? Nisikilize kakaangu. Tena nisikilize kwa makini sana. Na kuheshimu na tunaheshimiana kama mtu na ndugu yake. Lakini kwa hili mimi nimeshindwa. Mimi naomba nichukue tu maamuzi ya kumwacha huyu mwanamke basi.
Nisikilize ndugu yangu, hivi mwanaume gani uliokosa ujasiri? Alafu kizuri zaidi, yule mwanamke bado hajaleta shida, anaendelea kukuvumilia kwa hali hiyo uliyokuwa nayo. Lakini wewe mtoto wa kiume eti ndio unaenda kushindwa. Nisikilize, nilishakwambia mimi na wewe tuko pamoja kwa lolote lile, na nilikwambia matatizo yoyote na hii dawa pale itakapofikia tuwasiliane ili tujue tunafanyaje. Sasa hayo maamuzi yako unayochukua, mimi kwa upande wangu mimi hayapo. Sawa, cha msingi unatakiwa ukae usimame kama mwanaume, na hizi changamoto kwenye ndoa zipo tu. Mbona hakuna shida, yataisha tu.
Sawa. Sawa, mimi nakubaliana na wewe, lakini nisikilize na mimi. Hapa tulipofikia mimi nimeshashindwa. Lolote lile litakotokea kuanzia sasa hivi, kaka yangu naomba usinilaumu. Na kuheshimu sana. Na kuheshimu sana kaka. Lakini kama itafikia hatua nitachukua maamuzi ya kumwacha huyu mwanamke, basi nitakuwa nimeshindwa mimi. Basi sitaji mawazo mengine.
Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike. Hakuna fungate tena, hakuna fungate mama, hakuna fungate ai, hakuna fungate au, hakuna fungate mama.
Mke wangu, nimefikiria, nimeona kile kiwanja cha bondeni ni heri tu tukikiuza.
Mume wangu, kwani tusikiache tu kwa sasa?
Unajua kwa nini mimi nataka kuliuza lile shamba bondeni? Ni kwa sababu nahitaji pale tufanye marekebisho, tujenge nyumba ya tofali. Na unajua mimi kipato changu sasa hivi. Kwa hiyo nimefikiria na kuwaza ni kuuza tu lile shamba ili tupate hela tujenge nyumba ya tofali.
Hapo sawa mume wangu.
Nilijua tu kwamba huwezi kulikataa hili wazo. Basi sawa, mimi nitafanya hivyo mke wangu. Sawa.
Sawa mume wangu, unajua nimekaa nimefikiria, mimi naona tu bora mume wangu kaoe mke wa pili.
Mke wangu, kwa nini umefikiria hivyo?
Mume wangu, ndoto zangu za kupata mtoto zimeshapotea na sidhani kama nitakuja kupata mtoto. Kwa hiyo bora uwe mke wa pili, mume wangu upate mtoto, na ninajua kabisa wewe unahitaji kuitwa baba, na kama unahitaji kuitwa baba lazima uwe mke wa pili tu.
Ni sawa mke wangu unachokisema. Kweli mimi nahitaji kupata mtoto. Lakini mke wangu, unajua mimi nakupenda sana sana na mimi nimeridhika na hali yako. Unajua unaweza ukanishauri kwenda kuoa mke wa pili, alafu unajua nyinyi wanawake hampendani. Nisije tena nikasababisha baadaye ni wewe nitakayemuoa akaja akanisababishia mke wangu nikakukosa, na unajua jinsi gani ninavyokupenda mke wangu.
Hilo nalitambua, lakini najua mume wangu kwa muda mrefu sana kwa anahitaji mtoto. Kwa hiyo utakapooa mke wa pili bila shaka atakuzalia.
Sawa, Kama unahitaji nipate mtoto, hata mimi pia nahitaji tupate mtoto. Nitalifanyia kazi na nikishapata tu jibu na ufumbuzi, basi mke wangu nitakwambia.
Nashukuru kwa kunielewa.
Sawa.
Sawa.
Hey.
Hakuna fungate ai, hakuna fungate ahu. Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi patu kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Karibu shoga yangu.
Asante. Mbona kama unafurahi hivi?
Kawaida.
Faida gani?
Yaani ila kuna kitu hapa kichwani. Kichwa chote kinaniwaka moto.
Vitu gani hivi?
Suzi, nimefuata ule ushauri wenu. Nimeenda kwa mganga.
Maneno hayo.
Usicheke ukajua mambo rahisi kama unavyofikiria.
Asma, mambo kwenda kwa mganga ni mepesi sana na ni rahisi.
Yaani niliyoyakuta huko, mganga anataka niende na mume wangu. Kinachoniumiza kichwa sasa na kunifanya kila kitu nikione kigumu, na mwanzaje anzaje kumshawishi mpaka nifike naye kule?
Hivi wewe Asma, yule si mumeo? Sasa unaogopa nini kumwambia? Unakaa naye chini na kumwelekeza mume wangu ni 1 2 3 hivyo yani. Lakini ukisema unamuogopa utamuogopa mpaka lini?
Sio kama mimi sitaki kumwambia Suzi, unashindwa kunielewa. Natamani kumwambia, lakini sasa najiuliza, ataniona nahisi ataniona kama vile mshirikina sijui, alafu ndo kwanza nimeolewa naye, alafu nikaanza hivi vitu itakuwaje? Wewe uhisi kama vitu vingine unavyonishauri ujue uangalia, uhisi kama nitajiongezea matatizo.
Asma, wewe ni mtoto wa kike. Jinsi ya kumtega mwanaume unaweza, na yule ni mume wako. Wewe kaa naye, zungumza naye na imani atakuelewa. Ukisema kwamba uache usifanye hivyo, mambo yatazidi kuwa magumu. Cha kushauri tu ndio hicho shoga yangu.
Nitajaribu kufanya hivyo, lakini yaani chochote kile kikinitokea Suzi, breki ya kwanza kwako. Maana nitakuwa sina pa kukimbilia mwenzio.
Kwa mtaalamu ukienda na imani kabisa, mambo yote yatakuwa shwari na hakuna litakalokutokea. Ukishaenda na imani ukirudi, ndoa yako itasimama kabisa kwenye msimamo na utaifurahia ndoa yako.
Nafsi yangu haviridhiani kabisa na hivyo vitu ambavyo unaniambia, ila kwa sababu ya shida tu na kwa sababu mke wangu ushataka kufanya hivyo na ushafanya hivyo, basi sawa, mimi nitaenda.
Nashukuru mume wangu kama utakuwa umenielewa. Nakuomba.
Sawa, tutaenda, haina shida.
Asante, nashukuru.
Mganga,
Huyu hapa ndo mume wangu.
Karibu sana.
Ah, asante.
Nimekuja naye leo.
Nzuri, kakuelewa eh?
Tusaidie mganga.
Haina shida, mmefika na kusaidieni kabisa. Shida yenu hapa imekwisha. Sawa sawa eh? Matatizo mlokuwa nayo sio kusema makubwa kupitiliza, ni makubwa kwenu kwa sababu yamewakuta, ila mimi nitawasaidia.
Lakini mganga, hivi ni kweli tunaweza tukapona kabisa haya matatizo yetu?
Kupona haina tatizo, na wapeni dawa ya kwenda kutumia tena mara moja. Nitakupeni dawa, mtakunywa, hiyo itasafisha mwili, utakaa sawa. Nitakupeni dawa ya kuoga, mtajitakatisha sawa. Alafu nitawageni dawa nyingine, hiyo mnatakiwa mkamwagie kila pembe ya nyumba yenu, sawa sawa. Milangoni mnatakiwa mkapulizie, sawa. Mnaanza milango ya nje, mnapata na ya ndani, mtapulizia na madirishani, sawa. Kazi nyingine nitakuja kufanya mimi leo usiku. Kuhusu mbaya wenu mtamuona wenyewe. Mimi wastaji mbaya. Umeona hii? Hii mtaichemsha, utakunywa we na mwenzio, mtakunywa nusu kikombe nusu kikombe. Hii hapa hii ndio ya kumwaga hii, sawa? Usichanganye. Hii utaenda kuchemsha, mtakunywa. Hii ya kumwaga, yani huu usembe, msiende kunywa huu.
Ndiyo mganga.
Hii hapa mtaenda kuoga.
Sawa mganga, nakuelewa. Nashukuru sana kama tutaweza kupona.
Yani hiyo kunywa,
Ah, sawa.
tatizo limeisha. Kazi nyingine itakuja kuimaliza mimi, nyinyi hamuiwezi.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa mganga.
Ila mtayaona wenyewe.
Ah, sawa.
Mnaweza mkaenda ndugu zangu.
Pendo lilojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike. Hakuna fungate tena, hakuna fungate mama, hakuna fungate ai, hakuna fungate au, hakuna fungate mama, hakuna fungate tena, hakuna fungate ai, hakuna fungate au. Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machozi yamenijaa moyoni jamani.
Wenyewe wenyewe.
Ah, si rahisi ukweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh, hakuna fungate tena, hakuna fungate mama, hakuna fungate ai, hakuna fungate au, hakuna fungate, hakuna fungate, hakuna fungate ai, hakuna fungate au.
Mke wangu, kwani imekuwaje tena?
Mume wangu, yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Mimi nilikuwa ndani. Amefika hapa amepiga hodi tu, kabla hata sijatoka nje nimemuitikia tu, nasikia kelele. Natoka nje namkuta anagaragara chini analalamika kichwa, hatimaye hali ndio hiyo unavyoiona.
Shemeji yangu,
Naam shemeji.
mdogo wangu Asma,
Abe dada.
ilikuwa hivi. Babu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Nini tatizo mjukuu?
Babu, mimi nina shida, naomba unisaidie. Babu, mimi shida yangu kubwa, mdogo wangu anataka kuolewa. Kwa babu, mimi sihitaji kuona ile ndoa, kwa sababu mimi tangu usichana wangu mpaka hapa nilipofikia sijawahi kupata mchumba hata wa bahati mbaya. Kwa hiyo babu akiolewa mdogo wangu, mimi kwangu itakuwa aibu sana. Kwa hiyo nilichokuwa naomba babu, kwa vyovyote vile ile ndoa isifanikiwe.
Sawa.
Najua asipoolewa mdogo wangu yule bwana, mimi nitafanya njia yote ile anioe mimi. Babu, naomba unisaidie kwa hilo.
Hai. Hai. Kwa hiyo unachotaka tuharibu kabisa.
Yaani mimi ninachotaka ndoa sitaki hata kuiona. Au kama itatokea bahati mbaya basi hata ndoa labda tutakuwa tumechelewa ikafungwa, basi ndoa yao isiwe na furaha. Babu, saidie.
Mme wa dada nachinjwa mie. Kachinjwe, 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 kachinjwe. Niko chini ya ardhi, maneno siwezi kusikiliza. Namuona, namuona mdogo, namuona. Huyu ni adui yako mkubwa sana. Sasa mimi nitakusaidia.
Nashukuru babu.
Kuna dawa nitakupa. Dawa hii dawa nataka uende ukanyunyuzie kila pande za nyumba yake. Sijui kama umenielewa, sijui. Alafu nitakupa nyingine, utakuwa unafusha ndani pale unapolala, wewe unafusha, asikuone. Fuata maelekezo kama ulivyoelekezwa. Utashika kwa mkono wa kushoto. Hiyo dawa utafanya kama nilivyokuambia.
Yaani ina maana shemeji, siku zote sisi tunatafuta mbaya nani? Nani ambaye anahusika katika hili tatizo?
Siyaoni. Lakini nashukuru kwa kunipa moyo na ujasiri. Nashukuru sana kwa kusimama na mimi bega kwa bega kuanzia mwanzo wa matatizo yangu mpaka hapa. Leo hii Mwenyezi Mungu akajalia mimi nimemaliza haya matatizo. Nakushukuru sana kakaangu. Umeonyesha nini maana ya kuwa kaka.
Basi mimi niseme ninashukuru kwa pamoja. Pia mimi ningependa umpelekee salamu shemeji yangu, kwa kuwa hata yeye alishiriki katika hili, kwa sababu na yeye alikuwa mvumilivu, mstahamilivu katika hili. Kama sio yeye kuwa mvumilivu, naamini tusingefikia hapa leo tunapofikia. Kwa hiyo mpe salamu, mwambie nawapenda sana. Lakini vile vile huko unapoenda kuishi kwenye maisha yako, tusiishie hapa. Kama kutakuwa na changamoto yoyote ambayo imetokea wewe na hao wake zako wawili, naomba tusiache kuwasiliana ili tujue tunalitatua vipi hilo swala.
Basi sawa kaka. Acha mimi nikuage ili nipata kuwahi.
Basi acha nikupe hata vizawadi hapo, vindizi ndizi uende navyo.
Unajua
Mchota basi tuondoke.
Umeanza hivi. Nimechota ndoo zote hapo. Wewe umesimama hapo hapo sasa hivi maliza basi tuondoke. Unaona kitu chenyewe hapo dakika huna. Maana muda wote ninachota maji hapa, nina kitu kimenikaa hapa. Si unajua mimi friji langu aligandishi.
Upi tena mniambie na mimi ni mumu.
Yule mtu mzima kisheti yule.
Yupi?
Wewe naye umemsahau tena. Si yule dada yake na Asma.
Yule mtu mfupi mambo yake yashanishinda. Dada ukimwangalia na mambo yake anayofanya tofauti. Nilikuwa ninamheshimu ila sasa hivi namuona kama mpumbavu. Hivi kweli yule ni kumfanyia mdogo wake vile? Mdogo wako ameolewa, bala wewe ndio ufurahi, umfurahi mdogo wako amepata mume anaishi naye, wewe ndio kufanya mambo ya kishirikina. Au mwenzetu anamtaka?
Sema wewe, maana mwenzako kila nikimwangalia yule mtu, na siku zote unaambiwa watu wafupi na akili zao finyu hivyo hivyo.
Ulijuaje? Nini kananikela? Yaani mimi yule pale nasema angekuwa dada yangu, angejua ajui. Yaani ningemkomesha yule.
Huyo anakuja na lemba lake utafikiri Bimkole.
Wadogo zangu, hamjambo. Mdogo wako ndio? Huoni hata aibu wadogo zangu, hamjambo. Mtu mzima ovyo. Hivi huoni aibu mambo yako unafanya na umri wako? Mdogo wako ameolewa, wewe ndio ungetakiwa umfurahie, ufurahie ndoa yake, ila wewe ndio unamfanyia mabaya. Mipiko umejichora pale siku ile umejisimamisha, kumbe mwanga.
Wewe wakuwafanya yote yale. Eh? Mdogo wako mwenyewe wa kumfanyia vile, ulipotokea wewe ndo na yeye alipotokea. Akaja kumfanyia vile uchekete chekete. Na wewe inaelekea wewe sio tu kwenda kwa waganga wewe. Inaonekana wewe mwenyewe unarukaga wewe.
Huyu mkubwa huyu. Una la kusema? Cheki uso ulivyomkauka, umekuparama. Umekuwa mdogo kama kidongo cha Piriton, una hata haya.
Kafanya nini wakati anakaga na bwabwaja bwabwaja tafika spika za msikitini.
Jiheshimu.
Sasa
Nicheke mie.
yaani wewe tuondoke.
Hem, tuondoke shoga yangu, achana naye.
Yaani kwanza bahati yako.
Utamuweza we babu wewe?
Ningekuwa na nguvu ningekukung'uta.
mke wangu
Mume wangu.
leo nimebahatika kuja na mwezio. Mke wangu Bi Asma,
Ademu wangu,
nafikiri siku zote unasikia tunakukwambia kwamba na mke na mke na mke. Huyu ndiye mke wangu mkubwa. Kwa hiyo imani yangu inanituma kwamba nitaishi kwa amani na upendo na furaha.
mimi nashukuru kumfahamu dadangu.
Asante sana, karibu.
Asante sana dada.
Imenipa faraja kuona mmependana, mnafurahi, na imani yangu kubwa zaidi kuona kwenu kwamba mkiendelea kuishi kwa upendo. Sihitaji kuona kuna tofauti, ugomvi, chuki.
Sipendi kuona hicho kitu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa na nimempokea kwa moyo mmoja. Karibu sana nyumbani.
Nashukuru sana dadangu.
Sawa basi, nafikiri ningemkaribisha tu ndani.
Ah, karibu.